Ndaro ni moja kati ya comedians maarufu sana kutokea Tanzania ambaye ana mashabiki wengi sana, na moja kwa moja nadhani alikuwa na ya kwake ya kutuambia kuhusiana na lile ambalo linajiri Tanzania. Ndaro alianza kwa kuposti ujumbe huu hapa, alisema: nilichojifunza kwenye dunia, kila neno moja linalotoka kinywani mwa mtu hata kama ni utani usilipuuze. Pole kwa wote mliokutwa na matatizo, ndugu jamaa na marafiki, mashabiki zangu waliofariki, Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Daima tutawakumbuka. Kila jambo linalotokea ni Mungu karuhusu, hili nalo litapita. Mungu ibariki Tanzania. Ndaro hakuishia hapo. Baada ya masaa mengi kupita baada ya ujumbe wake huo, nadhani kulingana na comments ambazo alikuwa amezipokea, kama ambavyo nimekuwa nikikuletea comments za Watanzania wengi kwenye posti za wasanii ambazo wamekuwa wakiziposti kulingana na tukio hili, basi Ndaro akapata mengine ya kuzungumza. Moja, msanii ni raia kama raia wengine, hana mamlaka yoyote. Mbili, msanii ndo kiumbe ambacho ni rahisi kupatikana muda wowote kikihitajika bila hata kutumia nguvu. Tatu, wasanii tulichowakosea ni nini? Mfano mimi anayejua mi kosa langu aseme nimewakosea nini. Nne, watu maarufu walioathirika na itikadi za vyama baada ya kupata madhara na wananchi, mlifanya nini na familia zao zinazowategemea zaidi ya kuendelea na ratiba zenu pia? Tano, kwa kutambua maisha tunayotokea na watu wanaotutegemea, tunafata sheria, taratibu na kanuni za nchi, ila kwa wananchi tunaonekana kama hatujitambui na kuhukumiwa. Da, mnachotakiwa kutambua, hakuna msanii hajui faida ya wananchi, maana ndio watu wa kwanza kuwafikishia kazi zetu, ndio watu waliotufanya tukafika hapa. Tunaachaje kuwapenda sasa? Tusitumie hisia kuchukua maamuzi. Mungu awalinde Watanzania wote, binafsi na wapenda sana. Huo ni ujumbe wa Ndaro. Sasa alijibu kutokana na comment za ule ujumbe wa kwanza ambao nimekusomea hapa. Sasa nataka niangalie Watanzania wanasema nini hapa. DJ Facebook ameandika kwamba ungekaa kimya tu kaka. Mwalimu Magoda JR anasema wakati wenzako wanasoma kwa umakini fasihi kidato cha tatu, wewe ulikuwa unamtizama mwalimu kwa rula, ina maana hujui nafasi ya msanii katika ujenzi wa jamii chanya. Pio Arts ameandika kwamba Desmond Tutu once said, silence means you are supporting or if you are neutral in situations of injustice, you have chosen the side of the oppressor. Official Prince TZ anasema hivi, we fala Ndaro, unafikiri nyie mngeungana na sisi tokea huko tulipoanza kulalamika kuhusu ndugu zetu waliopotea, unafikiri tungefika hapa? Au hujui nafasi yako kwenye jamii ni ipi? Hamkuona wenzenu wa Niger wanavyosimama na jamii ili vita vikae sawa? Mmeshiba sana, hamwezi kukumbuka wenye njaa. Kwa hiyo ishini kivyenu na sisi kivyetu. Show zenu jitazameni wenyewe, jichekesheni wenyewe. The Game amesema tumieni peji zenu na umaarufu wenu kukataa yanayoendelea nchini, acheni uchawa. Hili fala kweli, eti tumewakosea nini? Kuna mtu aliposti chochote kusupport Tanzania na hoja zao? Je, mlisimama na raia kuuliza watu wanaotekwa? Mbona wengi wamekaa kimya, hawaposti kitu sasa hivi? Kama hawana makosa kwa nini wajishuku? Acha ufala, acha kujizima data. Nyie ndo vioo vya jamii, inabidi muwakilishe wananchi, sio kuwa machawa. Drake Bavon amesema acha upumbavu brother, acha kabisa ushenzi wa namna hiyo. Wewe una miaka mingapi kwenye usanii? Ni wangapi wamekutangulia kwenye usanii na mpaka sasa wapo kwenye game na hawajatoa maneno ya kitoto kama haya? Wewe si ndio ulikuwa unatembelea usafiri wa SSH au sio? Wewe uliwahi simama mkatumia usanii wenu kukemea au kusimama na wananchi mashabiki zenu? Umenikata sana. Ukimya nao ni jibu, jifunze kufikiria upande wa wewe kuwa mbaya kuliko upande wa kujionea huruma. Halafu njoo kama bro Kusa uone kama kuna mtu atakujia juu. Kusa anajielewa, ndio maana hajaongozwa na hisia bali ubinadamu. Ndaro, acha kujitukanisha na nikutakie mafanikio mema nje ya huu ujinga. Chaula Boy amesema kama mnatoa pole freshi, basi semeni hivi, tunakemea vikali ukatili unaofanywa na yule maza. Hii comment. Aliana Solas Official ameandika mbali na kuangalia watu wa nje kupinga matatizo ya nchi, Eric Omondi nyie ni huwa anawachekesha tu, hamuonagi anavyoparticipate kwenye issue kali zinazohusu jamii zaidi na utu wa binadamu. Anyway, ngoja ni unfollow again. Usisahau kuungana na familia yetu, ni rahisi sana, unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini kwa maneno meupe au mekundu. Tuandikie pia kupitia mitandao yetu ya kijamii yote, tunaenda kama Mtitu Media. Asante sana, tukutane kwenye stories zingine.